Haya, tunaendelea inshallah. Kamanda nini katika mabatal hero wa namba 2 tamwita hapa Salman Farisi. Salman Farisi ambaye ndo alikuwa mwenye kuabudu moto, akatoka Faris kule akakimbia, akapata tabu sana katika kuitafuta haki. Anajua kwamba dini yao ya kuabudu moto si dini, bali udanganyifu tu. Akaenda akakaa chini ya mapadri mbalimbali mpaka mwisho akaongoza, nenda Madina, utamkuta Mtume, dini mpya imekuja na uifuate. Na akaingia katika Uislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa heshima, akasema Salman minna min al bait, eh? Na kwa hivyo Salman katika rai Mwenyezi Mungu amemleta mtu huyu kutoka Faris, awe leaders wa Mafaris wote walikuwa wakiabudu moto, Zoroaster zao, awe mbele yao mshika bendera ni Salman Farisi. Anakuja kutoa uamuzi, kutupa strategy ya vita. Akamwambia, ya Rasulullah, tunapokuwa na shida kama hii huko Farisi tulikuwa tunachimba handaki kubwa, khalas mshavunja nguvu, adui yako yote hana njia ya kufikia. Na madhal baina huku jabali na jabali, hizi kilomita kama 3 sijui au ngapi, ni mara moja kujenga hata likifika jeshi, kwa sababu unajua itakapokuwa lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu maalum anawapeleka uyun, hatuiti wajasusi, lakini ni macho ya kutazama what is going on. Sio mtu umelala tu mpaka unashtukia umeshakuingilia. Watu wanakwenda wakirudi, bwana, kuna nimeona kundi fulani nakuja, nimeona kadha kadha, wanapata habari pengine wanao wiki moja au zaidi kwamba hata alifike ndio jeshi, kwa sababu jeshi haliendi mbio, nakwenda kidogo kidogo, sio kama mtu anakwenda kwa mafarasi wale wanakwenda kufanya reconnaissance, wanasema istitla, wanatizama. Na lazima dola kama hivi inaanza ndo kwanza changa na maadui wamekalia kila upande, lazima uwe on the alert, macho yako yawe. Na hivi ndivyo Mtume sasa alikuwa qaid al-azam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akajua kabla na mapema kulihitajia kama ninavyosema siku 6 ya kuchimba shimo hili ambalo dhiraa 5000, na tukichukua dhiraa ni futi 2, yani futi 10,000, yani karibu kilomita 3, si maskhara kuchimba. Na tena kwa mapana wanasema dhiraa ngapi? 9 sijui, yani futi 18, tuseme mita 6 7, na kwenda chini hiyo dhiraa 7 mpaka 10, yani karibu mita 6 7 pia. Yani hata mtu akitumbukia chini ule mita 7 si maskhara, mita 7 nyingi, si rahisi. Kwa hivyo lazima ahakikishe, maana ilikuwa shimo dogo la kimo hiki tu, wangelichupa wengi wakapanda kule hata bila farasi, au sio? Lakini na hasa wangelifanya plani hiyo usiku. Naam, lakini ilikuwa na sehemu fulani ambao mabingwa wa nini wa Makoreshi waliweza kuvuka, tuachie baadaye wakati wake. Lakini ni kwamba ili shimo ambayo alotoa fikra hii Salman Farisi ilikuwa unaweza kusema ni hatua muhimu sana katika strategy ya vita vya Ahzab. Na hata vita hivi Khandaq wameita Ghazwat Khandaq. Umuhimu wa vita hivi ni ile handaki kuwepo, kumevunja vunja kabisa nguvu za makafiri. Haya, huyu hero batal number 2, lakini number 3 sasa tukija tutamtazama Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ni mtu wa tatu katika watu wanaostahili kutajwa hapa kwa urefu, kwa marefu na mapana. Na Ali ibn Abi Talib, wakati watu wanapenya waliojaribu kupenya katika vigogo vya Makureshi walikuwa mabingwa, mmoja wao ndo bosi huyo top huyo Amr ibn Wud, na wengine wakamwita Amr ibn Abdi Wud. Huyu Amr huyu al-Amri, Amr wal Amri katika kabila yake Maamri. Huyu bwana pamoja na Ikrima mtoto Abu Jahil, na Hubaira bin Wahab na Naufal ibn Abdullah pamoja na Dharar ibn al-Khattab. Hawa watu watano katika wapiganaji wazuri wa Quraysh, na wote wameweza kupenya wakafika upande wa pili. Na walipofika upande wa pili, watu kusikia Amr ibn Wud huyo, kila mmoja katika jeshi, kwa sababu ile kufika tu una haki ya kusema hal min mubaraza, yuko anayetaka kupambana mubaraza face to face, eh? Zamani tukiingia katika michezo Shen lookout na michezo ya kikauboi asimama moja kule na mikono nashuka kidogo kidogo pembeni na huko na ga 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 piga na bastola. Sasa tudanganya sana wazungu.
Na halafu anaipuliza bastola yake, anaipenyeza tena katika ala yake ya ngozi hivi, anaambia viatu vyao, astaghfirullah, astaghfirullah. Tumepoteza time zetu nyingi katika upumbavu, lakini hasa mubaraza waliokuwa wakifanya katika vita vya Kiislamu, anatoka mtu huko ananadi huko, kama nyie kweli wanaume mna wanajeshi wa kusimama, naje mtu na kauli alivyoitoa Amr ibn Ud au Amr ibn Abd Ud, akasema kila mmoja, nyinyi si mnasema kwamba mtu akifa anakwenda peponi? Haya basi, njoni tafuteni pepo yenu hapa. Ala, imefika hadi mpaka kuleta maneno na mashairi juu. Na Mtume saa salam alipoona mambo kama haya kimya, akasema tena kimya, na akatunga shairi lake lote akalieleza kimya. Ali ibn Abi Talib ya Rasulullah, ana lahu ya Rasulullah, ya Ali innahu Amr ibn Hud, ijlis, kaa kaa kidogo, ya Rasulullah, ana lahu ya Rasulullah. Ya Ali ibn Hud huyu, ijlis. Aliposhikilia mara tatu, ya Rasulullah, ana lahu, Mtume saa salam akasema hakuna budi, mwache kijana atawakkal ala Allah. Akampa Dhulfiqar, akampa Dhat al-Fudhul, akampa Sahab, vyote vikampa Sayyidina Ali. Vitu gani hivi? Dhulfiqar upanga wake maarufu, akampa Sayyidina Ali. Akampa Dhat al-Fudhul dir'i yake, ngao yake akamvalisha. Halafu akampa Sahab. Sahab inasemekana ni imama yake inaitwa Sahab, kilemba chake ambacho unakizungusha mara tisa ndio kikae. Akamchavalisha, akamwombea dua, akamwambia haya, nenda sasa, tawakkal ala Allah. Wakati anakwenda Sayyidina Ali akamface Ibn Ud, Abd ibn Ud, Amr ibn Wud, akamwambia anamwambia nani Ibn Abd Wud, kitu cha mwanzo, ya Amr, innaka kunta taqul la yad'uni ahadun ila wahidatin min thalatha illa qabaltuha. Umesema wewe ukiambiwa mambo matatu moja utalikubali, na mimi nitakwambia yote matatu, nataka ulikubali moja katika haya. Ikiwa umesema kwanza kwamba watu wote wanaogopa hiyo pepo, basi mimi nimekujia kwa ajili yako. Anamwambia inni ad'uka an tashhadu an la ilaha illa Allah, na kuomba ushuhudie kwamba Mtume Muhammad ni kweli na useme kwamba hakuna Mwenyezi Mungu astahili kuabudiwa ila moja, wa anna Muhammadan rasulullah, wa taslama li rabbil alamin, usallim amri uingie katika Uislamu. Akaambia ya ibni akhi akhir ala hadha, sitaki, niwekee mbali jambo hilo. Akaambia khalas, la pili nakwambia sasa, amma innaha khairun laka law akhadtaha, hiyo kakataa. Akaambia taib, jambo la pili sasa, wakhruj ila biladika, nenda zako, rudi kwako. Fa in yaku Muhammadun sadiqan kunta as'adu nnas, ikiwa kweli Muhammad ni mkweli kwa hii dawa yake, wewe utakuwa katika watu walikuwa wana furaha kubwa, kwa sababu hujafa katika kufru umerudi, Mwenyezi Mungu kakusebu usife. Wa in yaku kadhiban, na ikiwa mwongo je, kana alladhi turidu khalas, ushindi mtapata nyinyi, mwongo na atashindwa. Madhali Mwenyezi Mungu hatomnusuru na yeye mwongo tu dawa yake. Tokea lini vita 3000 wakashinda watu 10,000 eh? Lazima watashindwa tu. Akaambia hadha ma la tahduthu bihi nisa, jambo hilo wala sitoacha wanawake akanizungumzia Quraish, nisa Quraish abadan, kwamba mimi nimekwenda nimekutana kitoto kidogo hichi nikarudi sipigane, la ila hilo. Akaambia la, utaki wanawake waseme kwamba karudi kama mwanamke hajapigana. La, basi sikiliza, anaambia qala Ali, anaambia fathalitha ad'uku ila albaraza almubaraza. Sasa hivi nakutaka wewe, mimi ndio nakwambia wewe, usitapiga kelele, nyinyi si mnasema mna pepo, basi mimi nakwambia nakutaka usije ukakimbia. Sasa hii ndio imemtia moto kabisa. Amr anaambia wallahi hadhi khasla ma kuntu adhunnu anna ahadan min al-arab, sikufikiria quality hiyo ya ushujaa kwamba mtu yote anaweza kuinuka. Anaambia mimi Amr ibn Wud kunaambia mimi nakutaka mubaraza, la wallahi hili jambo jipya hili, na mtoto kama wewe, la wallahi sijategemea.
Ili sijategemea ahadu min al-arab yarumni alaiha, kuja anataka kushindana na mimi jambo hilo. Walima ya ibn akhi, ya ibn akhi, kwa nini unataka kupoteza roho yako wewe? Inni la akrahu an aqtula ar-rajul karim, mtu mwema kama wewe, mislaka wewe nikuue, la wallahi siko tayari. Wakati kana abuki lina diman, babako alikuwa mwenzangu, tukikutana katika baa, katika nini, tulikuwa pamoja katika samra kukesha usiku, na alafu mtoto wake ni mmoja. La la, ondoka ondoka ondoka. Kaambia Imam Ali anasema alayhi qala lakini wallahi uhibbu an aqtulak. Tena kufika hadi mimi ninapenda nikuue. Kaambia ila hilo hilo sasa umeshanighadhibisha. Faghadhiba Amr ibn Wudi, akadhibika sana. Alafu Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha anamwambia sasa, wewe uko juu ya farasi, mimi niko chini. Akamwambia la wallahi nitashuka, nitashuka kwa mtoto kama wewe. Akashuka, aseme inasemekana akachukua upanga wake kwa ghadhabu ile kumtishia Sayyidina Ali, akamkata kichwa farasi wake ili afe na damu inamwagika pale, akafuta damu yake, akamwambia sasa ninakuja. Basi hapo faqtahama an farasi, akashuka asema wasalla saifahu kaanna shu'lat nar, kama mfano jinga la moto hivi anasema. Akaja akamchinja, waaqbala ala Sayyidina Ali, akamkabili, anakwenda kupigana naye. Hapo tena mambo yote Allahu akbar, yakesha dakika hiyo hiyo, hajachukua muda akamuua Sayyidina Ali. Anasema baada ya kumuua hapo Mtume saa sallam, kuna kauli alisema. Kwanza kauli aliyosema kwamba kabla huyu tulisema siku ya nyuma kwamba huyu anaitwa Faris ya Lel kwa sababu yeye alikuwa min qutaa turuq, mabandits wanaokaa njiani wakihujumu watu wakichukua mali, yeye alikuwa leader wao. Na huyu mtu tulisema kabla kwamba alikuja akakumbana na kundi la watu 10 wenzio wote akamkimbia akamwachia Amr peke yake, akawafesi wote. Ndio from that moment akawa anaitwa Faris ya Lel eh? Na tumesema baada ya kupigana naye huyu Sayyidina Ali anasema Mtume saa salam kwamba anasema a'azzu darbatan fi lislam, pigo kubwa katika Uislamu, hiya darbatu Ali li Amr ibn Wud, dharba yake kumpiga Amr ibn Wud. Wa ashamu darbatan fi lislam, ilikuwa na nuksi kabisa, ilikuwa baya kabisa, ya darbatu shar albariya Abdurrahman ibn Muljim, kwa kuja kumua Sayyidina Ali baadaye. Subhanallah, hivi ndivyo inavyojulikana katika tarikhi. Naam, Mtume saa sallam anamwambia kwa kazi aliyoifanya hii, kwa sababu hakuna mmoja alikuwa tayari kutoka kupigana naye face to face. Anaambia lau lam yakun laka fil islam ghairaha lakafatka, lau lam yakun laka fil islam ghairaha lakafatka, lau ingelikuwa katika Uislamu wote amali zako zote njema, hakuna lolote ulilofanya isipokuwa hili moja tu la kumua huyu akbar nini ushirikina, basi ingelikutosha, la adkhalataka aljanna, hilo moja litosha kukutia peponi. Sikwambii manaqib ya nini ya Sayyidina Ali mengi sana ya khairi chungu zima, hili kama kitu kidogo tu na kuonesha shujaa wake. Na shujaa huyu Sayyidina Ali katika vita vya Hunaini, mambo alipokuwa watu Waislamu mwanzo wakawa wanakimbia mpaka Mtume saa salam anaoita ana rasul la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, anapiga kelele na ami yake Al-Abbas, anaoita watu mpaka wakarudi tena. Ushujaa wa Mtume saa salam ilipokuwa jeshi kali, anasema Sayyidina Ali, idha hamiya alwatis kunna nahtami bi rasulillah, mambo yanapowaka moto hasa katika vita tulikuwa tunakaa nyuma yake Mtume, tunajikinga kwake. Tazama ushujaa wa Mtume alqaid alazam sallallahu alaihi wasallam. Akasema hapa, asema baraza aliman kullahu ila shirki kullihi, imani yote imekuwa represented, imekuwa personated na nani? Na Sayyidina Ali. Na shirki yote imekuwa personated na nani? Na Amr ibn Wud. Na hilo lilikuwa pigo baada kufa Na wenzio waliokuja nao, kaja na Ikrima ibn Abi Jahil na wale wengine wote, mmoja kauliwa, lakini Ikrima na mwenzie wamekimbia, na Dharar wamekimbia na wakarudi tena huko katika jeshi lao la nini. Huyu ndio Saidina Ali, na hii ndio sifa aliyoipata katika vita hivi, subhanallah. Na tukimwacha batal huyu, hero huyu, nakuja pia Naim ibn Mas'ud. Naim ibn Mas'ud mmoja katika wakubwa wa makabila aliokuja wa Ghatafan, katika watu 6,000, yeye alikuwa na kabila lake. Na Naim huyu ukienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri, akamwambia Rasulullah, nimekuja mimi nimeslimu, nakupa, nataka mwongozo wako, niambie kitu gani nifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, wewe mmoja utafanya? Akamwambia nitafanya mengi. Ikawa huyu Naim ibn Mas'ud kenda kugombanisha, na moja katika mambo yaliyoanza kuregeza kamba katika majeshi ya wakafiri, kwamba kenda kwa Mayahudi Bani Qurayza, akaambia sikizeni, Makureshi wanakuacheni hapa na nyinyi mko ndani, akishamaliza tu vita hivi anakujieni nyinyi Mtume, nenda kachukue rehani alo watu 10 au watu wangapi katika vigogo vyao, ili muhakikishe kwamba wakimbii, kwa sababu nishasikia hata kukuachieni mpira peke yenu. Akaenda kwa Makureshi akaambia hivyo, bwana, Mayahudi hawa wanataka kuchukua watu wenu, washasikizana na Muhammad, atapeleka vichwa vya vigogo vyenu watu 10 au wangapi, alafu kisha apate salama kwa Muhammad na kisha mkubalia, msije mkawapa watu wao. Ikawa wale yakatokezea kama alivyosema na Ibn Mas'ud, ka play role katika nini, kutia hazza, mtikisiko katika jeshi lao. Haya, natosha. Hadha wallahu alam.